Karibu kwa émission yetu ya kwanza ya ESPACE COVID. Hii ni émission tuko tunayo ya kuwaonyesha batu juu ya vaccin gisi kwapitikana mu dunia wala mu Norvège, particulièrement pa mu region yetu ya Agder wala commune ya Kristiansand. Gisi iko hivi, tuko déjà Norvège, tuko déjà 90% ya population biko yulu ya 18 ans benye biko na bashaji vacciner na biko na dose moya ya vaccin. Kuko 83%, 83,5% benye biko na dose mbili ya vaccin. Bon, ba autorité wana espérer que itaendelea na panda batu tajivacciner, mais kuko toujours batu wengine benye abapenda kujivacciner. Vaccin iko ya bure na choix iko libre, abaforce mutu kukamata vaccin, mais kama unajisikia unakamata vaccin, bana recommander tu kukamata vaccin, lakini ni wewe peke na choix yako gisi unataka. Ma information yote ya bitu ya ma covid, bitu yote ya vaccin, wapi unaweza kamata vaccin, wakati unaweza ikamata, iko ma information ku site internet ya kila commune mu Norvège. Ou bien kama upate ku site kuko unaweza uliza munganga wako wala fastlege gisi wanasema hapa. Anaweza kuexpliquer, anaweza kuonyesha manjia unaweza kamata juu ya kupata juu upate orientation mzuri juu uangalie utajiprotéger contre covid. Bile information ziko kuma site mbalimbali za leta, kuko health na Folkehelseinstituttet ziko pale zote zinakuwa na information ziko précis, na huko zingine mbalimbali za leta zinaandika chini ku fasi ya ku nini programme kwa wanaweza fata, mnaweza angalia mbalimbali, na huko fasi zingine ziko matest unaweza tester ukiwa unaangalia wapi unaweza enda, nini unaweza angalia, vaccin ayo unaweza pata, juu ma vaccin ziko mbalimbali. Bila ile déjà tuko na bananza recommander batu bakamate troisième dose juu banasema ile ya kwanza na ya pili inaweza kuwa faible sa vile, mais ile ya tatu inaweza saidia mwili sa ile ingine ja affaiblir, surtout batu bakubwa banaisha kuwa plus âgé benye biko yulu ya 65 ans, bana recommander kabisa sana kukamata ile dose, ile troisième vaccin, ile troisième dose ya vaccin. Bia tungali upo mu septembre, so basha tufungulia, Norvège nafungula, watu banaweza fêter gisi wanataka, ma sports zinarudia, vitu mbalimbali. Donc tungali kwanza libre na tungali na mzuri, tungali nafuatilia polepole gisi vaccin itaendelea, ma vaccin itaendelea na gisi vitu ya covid itaendelea. Mais lakini bo hatuyue hii gisi iko naenda ma force hii bo ni hatari, mais Mungu anga tuprotéger, tungali naishi, tungali live na tutaendelea nafuatilia gisi ba autorité wanatuonyesha njia ya kufata na ndio tunafata vile. Merci tena, tutaonana kwa émission nyingine ya kufata ya COVID Espace. Merci kwa MD na aide walitupatia turenforcer kidogo juu ya kufaa hii vitu ikuwe réalisé matériel mbalimbali, na tunabaremercier sana MD. Vile tunaona tena émission ya kufata Nkole Omba Andakanda, tutaonana tena. Bye.